Uhali gani mwanafamilia wa kamera ya mwandishi? Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ni mara yako ya kwanza na umekutana nasi, ama si mara yako ya kwanza lakini hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Hii ndio kamera ya mwandishi pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo zinazotokea kutoka pande zote za dunia. Leo bwana, kama unavyojua tumekuletea kuhusiana na swala zima la tetesi za usajili. Na usajili kama unavyojua dirisha dogo design kama ndio hilo linakwenda kufunguliwa. Na wachezaji mbalimbali wanahusishwa kuweza kusajiliwa katika timu mbalimbali, hasa katika vilabu vyetu hapa Tanzania, Simba na Yanga. Na kama unamjua bwana Fiston Kalala Mayele ambaye yeye bwana msimu uliopita ama unaweza kusema msimu jana alikuwa na kikosi cha Young Africans ambao hawa mabwana rangi yao ni ya njano lakini pia na nyeusi wanavaa hivyo. Sasa mtu huyo bwana aliweza kumalizana na mkataba na Young Africans na kwenda katika timu nyingine huko nchini Morocco kama sijakosea vizuri kabisa. Sasa Mayele bwana ni moja ya wachezaji ambao anahusishwa kuweza kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo, kwa sababu wameona kile ambacho amekifanya katika klabu ya Young Africans, na hii yote ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa alionao, na wanataka kuweza kuvunja kandarasi ya mkataba ya timu ambayo iko nayo kwa sasa. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kusaini ama kumwaga wino katika klabu ya wekundu wa Msimbazi na kuweza kuisaidia timu hiyo katika safu ya mbele kule, asaidiane na wachezaji wa mbele katika safu ya mbele ya Simba Sports. Sasa tetesi hizo bwana zinakuja hivi punde ama hivi karibuni mara baada ya dirisha dogo kutaka kufunguliwa na kuweza kusajili watu mbalimbali. Na kama unavyojua bwana, timu ya wekundu wa Msimbazi sasa hivi ina kocha kutoka kule nchini Misri kama si Morocco pale kama sijakosea vizuri, ambaye ni Benchika. Huyu bwana anataka kuweza kufanya mapinduzi ya makubwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Lengo lake ni kuweza kuhakikisha kwamba anaifikisha timu ya Simba Sports katika nchi ya ahadi. Kama unavyojua Simba Sports misimu kama si minne ama si zaidi ya minne, basi walikuwa wana papatuana kuweza kuhakikisha na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Robo fainali washaichoka kwa sababu wamecheza sana. Sasa wanataka kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hatua nusu fainali ina mambo yake bwana. Sasa lazima wahakikishe kwamba wachezaji wanasajili wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba wanawapatia kile ambacho wao wanakitaka. Kocha Benchika ambaye ndiye kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi kwa sasa anatamani kuweza kuhakikisha anafanya kile ambacho Simba Sports inataka. Na mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele anahusishwa kwa asilimia naweza kusema kama si 70 80 kuweza kujiunga na wekundu hawa wa Msimbazi, kuweza kuongeza nguvu na kusaidia timu hiyo kuweza kuifikisha kule katika nusu fainali. Na baada ya hapo basi watakuwa na lengo jingine la kuweza kufika fainali na hatimaye kuweza kucheza fainali kabisa na kuchukua kikombe kukileta katika ardhi ya Tanzania. Ni historia aina yake itakuwa imeandikwa kipindi hicho, lakini wanasema kitu kizuri kinaanza na maandalizi mazuri. Kwa hiyo Simba Sports inataka sasa kuchukua wachezaji ambao watazidi kuhakikisha kwamba wanaipa nguvu Simba Sports, wanafanya mabadiliko na matokeo kuwa mazuri zaidi na kuhakikisha kwamba wanaipa Simba Sports matokeo mazuri zaidi. Hii ni habari ambayo imetoka kwenye vyanzo vyetu ambavyo aminika, lakini ndo kama hivyo tena ni moja ya tetesi ambazo zinakuja, ndio maana tukakwambia hii ni moja ya tetesi kwamba bado mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele hajatua, lakini tetesi zinaonyesha ama inasemekana kwamba huenda akatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi. Dondosha komenti yako hapo chini, unadhani je, Fiston Kalala Mayele akiweza kudondoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi ni kitu gani atakiongeza katika timu hiyo, na je atakuwa msaada ama si msaada?
Tena ameisha, wenyewe wanasema hivyo vijana sasa hivi. Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa na tuweze kujua na maoni gani kuhusiana na jambo hili. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Endelea kufuatilia na kuweza kuhakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.